Serikali ya kitaifa na zile za kaunti zimeanzisha mikakati kadhaa ya kuhakikisha wananchi wanapata huduma bora za matibabu.
This is just a model. This is how we do a
Huduma hizo ni pamoja na kuweka vifaa bora katika mahospitali, kuwapa wananchi huduma za bima kama vile NHIF na pia kupeleka madaktari na wauguzi wa kutosha katika mahospitali.
Miezi michache inayokuja tunatarajia kwamba kuanzia mwezi wa saba hapo hivi tutaweza kurecruit wananchi wote wawe katika NHIF na muweze kuaccess matibabu bila kutoa pesa kwa mfuko yenu. Si hiyo rais amefanya jambo mzuri?
Serikali kupitia Wizara ya Afya imezindua mipango kadhaa katika hospitali za rufaa, vituo vya afya na zahanati. Lakini mbali na vifaa hivyo, wananchi wenye mapato ya chini wanamudu vipi gharama ya matibabu? Katika kaunti ya Mombasa, Gavana Abdulswamad Sharif Nassir ameondoa ada kadhaa za matibabu kwa watu wanaoishi na ulemavu katika hospitali za umma katika kaunti ya Mombasa.
La kwanza, ile pesa ambayo watu walioko na disability wanalipa kwa sababu ya kufanyiwa assessment ya medical will be free.
Akiongea huko Tononoka, eneo bunge la Mvita, wakati wa shughuli ya kusajili watu walio na matatizo ya mawasiliano ama hisia katika kaunti hiyo, Gavana Nassir aliagiza kuanzishwa mara moja kwa shughuli ya kuwatambua na kuwasajili watu wanaoishi na ulemavu, miongoni mwao watoto katika kaunti hiyo, ili wanufaike na mpango maalum wa huduma za matibabu.
Katika mpangilio wa kuambia, niko Waziri Amani yuko hapa. I want a mapping up watoto wote huwa disabled katika Mombasa hii, nijue kila mtaa wako watoto wangapi, kila sehemu wako watoto wangapi, na hii itafanywa with the support of the ward administrators, na mwishowe kutakuwa na village administrators.
Nassir alisema baada ya shughuli ya kuwatambua watu hao, serikali ya kaunti itazindua mpango wa bima ya NHIF kwa walemavu wanaokisiwa kuwa zaidi ya 10,000 katika kaunti hiyo. Gavana huyo aliongeza kuwa baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, serikali yake itaanza kushughulikia matibabu ya zaidi ya familia 10,000 zenye mapato ya chini, hasa mayatima, wajane na watu wanaoishi na ulemavu.
Baada ya Ramadhan, tukimaliza Ramadhan, pengine wiki ya kwanza ama wiki ya pili, tunaanza program ya kupeana Universal Healthcare NHIF kwa familia 10,000, ambazo katika hizi familia 10,000 priority will also be given kwa wale watoto ambao kwamba wanatoka katika nyumba ambazo kwanza ni yatima ama ni mzazi mmoja mwenye kumtizama yule mtoto, pia vile vile wale ambao kwamba ni wajane, na pia vile vile wale ambao kwamba ni walemavu ambao kwamba hawajiwezi. So priority ya NHIF itakuwa ni hao familia 10,000. Hii itakuwa ni rollout ya kwanza tuweze kuifanya.
Gavana Nassir alikuwa anajibu matamshi ya mshirikishi wa chama cha wanaoishi na ulemavu katika kaunti ya Mombasa, Juliet Rua, ambaye alisikitika kwamba watu walio na matatizo ya kuwasiliana wanatengwa wakati wa huduma za matibabu, elimu na mambo mengine yanayohusu maendeleo ya jamii kwa ujumla.
Watoto wengi, mara nyingi watoto wetu wanaonekana kwamba hawana ulemavu ukimwangalia hivi. Si rahisi mtu ajue huyu ni mtoto ambaye ako na autism mpaka apimwe. Mtoto huyu saa nyingine anakuwa mistaken sana sana. Kwa hivyo sisi tunaomba kama ile ada ya assessment inaweza punguzwa ama hata ikatolewa kabisa, tungeshukuru sana.
Rua alisema watu hao hupata shida za kuhudumiwa kwa sababu hawajasajiliwa rasmi.
Wasipokuwa na card, ile miradi yetu ambayo sisi tuko nayo kama Baraza la Walemavu na serikali kuu hawataweza kubenefit. Mbali na ile miradi ambayo tuko nayo, pia wale donors wetu ambao tuko nao Mombasa, kama vile Mombasa Cement, kwa sasa mpaka apate nini Kadi ndio aweze kupata ule msaada.
Samuel Kilonzo, Undugu TV.